Kajala yuko na rafiki yake, mtu wake wa karibu sana, anampa company kila siku, karibu kwenye maisha, au sio Kajala?
Mm.
Anaitwa nani?
Unaitwa nani? Anaitwa Sabina.
Mara kila nikija namkuta Sabina ndo yuko karibu na wewe.
Mm.
Eh?
Ndio yeye yuko karibu na mimi.
Na mimi namuona.
Hamna mwingine.
Kajala unapenda sana garden. Naona nyumba ina garden. Alafu maua mazuri, umepamba. Nani amekutengenezea hii?
Mwenyewe.
Mwenyewe? Kumbe kwenye mambo ya deko deko, yeye muda wote kucheka tu vipi?
Mm. Ndio hapo.
Ha?
Anapenda kucheka.
Okay. Mbona Kajala tu anaekaga mbwa hujaweka?
Mm?
Wengi wanaekaga mbwa, wewe mbona hujaweka?
Ah, basi tusipendi labda.
Lakini nakumbuka kama ushakuwa na mbwa.
Mm. Nilikuwa naye nikamgawa.
Yuko wapi sasa? Kisa?
Hao hapo walikuwa wamtaki. Mm.
Ah, alikuwa anachafua mazingira.
Alikuwa anaenda huko nyuma anafanya fujo, wakaniambia wamtaki mbwa wangu.
Ila hongera kwa kweli. Mimi nimepapenda hapa. Pametulia.
Asante.
Ah. Okay, mazoezi saa ngapi?
Ndio naenda sasa hivi.
Okay. Hawezi kukata siku tatu bila kufanya mazoezi sasa.
Siwezi.
Kwani?
Nitaumwa.
Utaumwa?
Unajua ukikaa muda mrefu bila kufanya mazoezi, mwili nao unakuwa yani umekosa kitu.
Kwa hiyo mazoezi yamekuwa sehemu ya maisha yako, sio?
Mm.
Okay, Kajala.
Bye.
Thank you very much. Bye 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 bye. Asante. Asante sana. Hapo ni ofisini kwa Kajala, Kajala Entertainment. Amejitahidi, amefungua ofisi yake nzuri, iko nyumbani kwake. Kuna sehemu mbili ofisini, kuna hapa. Kwa kweli kajitahidi. Hapa na kanani Kajala, ofisi ya kwanza.
Mm?
Hiyo ofisi ya kwanza na kanani.
Mtu ana edit, cameraman. Yep.
Na yeye sasa ofisini kwa nini? Kwa ajili ya mambo yako ya filamu au ni nini?
Mm? Yeah. Tunapiga picha kwenye birthday, kipaimara, komunio,
Kwa hiyo sasa hivi
harusi. Yep.
mtu akitaka tenda anaweza akakuona tu sasa hivi, mtu akiwa na vitu kama hivyo.
Mm? Mm-hmm.
Kipaimara.
Komunio, hizi graduation kama mtu amemaliza chuo, shule. Yani event zote tunashughulika nazo. Photoshoot mtu akitaka kufanya za kawaida. Yeah.
Kwa hiyo tayari umeshapata maphotographer ambao wako vizuri.
Yeah. Kabisa.
Okay, hongera.
Asante.
Nimeipenda ofisi yako, ofisi yako nzuri, umeinakshi vizuri, umeweka jina lako mwenyewe Kajala Entertainment, kuna vitu vizuri.
Thank you.
Hongera, big up.
Asante.
La, jamani, kuna viatu na maviatu, pochi za kumwaga, raba ndo usiseme, vyote vya mtu mmoja. Kajala, labda uje utuambie unavaaje hivi viatu.
Navaa.
Kwa hiyo kuna vingine unavikumbuka kweli?
Vingine kweli nimesahau.
Eh?
Vingine nasahau, yani inapita muda mrefu sijavaa.
Maana sio kwa viatu hivi hapa vingi. Alafu kuna raba, kuna mapochi,
Labda za mazoezi. Hello.
raba za kumwaga. Jamani, haya, hichi ndio chumba cha Kajala. Kajala anaweka viatu vyake hapa, anapanga mapochi yake hapa. Ukiangalia kuna kabati za nguo, kabati za nguo hapa. Mwenyewe kuna nguo zake, kuna
Inauma.
nguo zake ameziweka hapo.
Umetoka wapi na wapi?
Kuna tena Nguo nyingine. Hiki ndio chumba. Unajua kuna watu ni wastaarabu wanatenga sasa hivi vyumba, sio tena chumba kina nguo hapo hapo, unalala hapo hapo, kuna viatu. Huyu katenga chumba chake, katenga viatu vyake.
Au uogi ukatakata.
Kwa kweli. Oh.
Sasa nini unaoga mara ngapi kwa siku?
Nyumba yake.
Kwa sababu mimi sielewi yani.
Hii ni nyumba yake.
Ngoja nimpigie dokta.
Sebule kweli ni nzuri, imepambwa safi, vitu vyeupe. Mwenyewe anasema anapenda vitu vyeupe. Hapa ndo nyumbani kwa Kajala jamani. Maisha ya kisuperstar kabisa. Anapenda mwenyewe vitu vya kuremba remba, decoration ni vitu ambavyo anasema anavutiwa navyo sana. Anasema urembo ni sehemu moja ya maisha yake, kwa maana anapenda mapambo, anapenda vitu vizuri vizuri. Anapenda kupamba nyumba yake hususani, anapenda picha. Hapa tunaona kuna picha ya dogo wake, yeye, picha akiwa na Sepetunga, picha zake, mapambo ya ukutani. Basi ili mradi tu kuweka nakshi ya nyumba. Hapa kwa mtoto wake, chumba cha mtoto wake kaandika jina la mtoto wake Paula. Japokuwa mtoto wake hayupo, lakini chumba chake kimenakshiwa. Chumba cha mtoto wake kina viatu vizuri, safi kabisa. Kwa hapa nampa hongera.
Napenda juisi ya strawberry.
Unatengeneza mwenyewe na nini tena? Okay.
Yeah, sometimes nakulaga ice cream pia.
Ice cream gani?
Hii vanilla.
Vanilla. Okay. Kingine.
Basi.
Watu wengi wanataka kujua kama unapika eti.
Ah, napikaga.
Unapenda kupika nini? Napika chai, wengine wanapenda kupika wali.
Chai.
Sijui wewe unapenda nini?
Situmii sukari, natumia asali.
Kwa nini?
Ah, sipendi tu kutumia nini sukari.
Okay.
Nadhani asali ndo the best. Yeah.
Na jikoni.
Kwenye dura. Ah, hata tujapika chochote bado.
Lakini unapenda kupika nini?
Pilau. Napenda kupika pilau.
Unaweza kulipika sasa. Pilau, kuna pilau kuku, pilau nyama.
Sipendi nyama, sipendi nyama.
Oh, unapenda nini?
Napenda kuku, napenda samaki. Napenda kula samaki sana na kuku. Nyama mara moja moja.
Okay. Na nini tena?
Ndizi, ndizi utumbo. Ugali. Yeah.
Unausonga mwenyewe?
Yeah. Why not?
Maana hapa naona wadada watatu. Sasa
Ah, so unasaidia tu kazi zingine.
kwenye kupika uko vizuri.
Napika. Yeah, so muda mwingi, yani mara chache nikijisikia kupika napika, lakini wananisaidiaje.
Okay.
Yeah.
Kipi chakula kigumu
Kupika, kula.
kupika?
Natamanigi kujua kupika nini? Mkate wa kumimina, siwezi. Biriani. Yeah. Lakini navipenda.
Lakini utafanya jitihada.
Nijifunze.
Okay, na wapi tunaenda tena?
Tunaishia tu hapo kwa leo.